Kwa walimu wa madrasa, safisheni nyoyo kabla kusafisha matendo. Hebu tuwafundishe watoto tauhidi. Umekuwa mtihani. Mwalimu muda wote anafikiria ni namna gani atatunga kasida. Hafundishi wanafunzi wake tauhidi, yeye anafundisha kupiga dufu. Mimi na wewe tumeupata Uislamu si kwa kufundisha dufu. Sikatazi dufu, nieleweke vizuri, siharamishi dufu, lakini tunapiga dufu kwa mtindo gani? Kwa maelekezo gani? Ni lazima tushughulikie kusafisha tauhidi, tutengeneze tauhidi kwenye nyoyo za watoto. Tunasomesha sana kupiga dufu. Mwanafunzi anakaa miaka 10 darasani, anachoambulia ni kuimba kasida, udhu wake haujui, sala yake haijui, hata juzu moja hana. Huyu ni Muislamu gani atakayekuja kutetea Uislamu wakati haufahamu? Bali huyu ni katika wakandamizaji wa Uislamu. Hatosimama kunyosha kidole kutetea Uislamu wake muda wa kuwa haufahamu. Na ndivyo tulivyo sisi mababa. Uislamu hatujui, hakuna atakayesimama kusema mimi natetea Uislamu, hakuna. Kwa sababu gani? Huwezi ukakitetea kitu ambacho ukijui. Ndugu zangu katika imani, tusafishe nyoyo kwanza kabla ya kusafisha matendo yetu.